Hii dunia pamejawa na mambo ya ukatili. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo kuna giza, kuna kukatiliwa, kuna mambo kutokwenda, kuna mambo kuonekana hayamove, kuna vitu kuonekana mateso ya muda mrefu. Unaweza ukawa unaombea ni kichomi kwa damu ya Yesu Kristo, unakiombea leo, unaomba, unaomba, alafu ukimaliza kuomba ndo kinaonekana kimekuja kuwa kikali zaidi. Isikukatishe tamaa. Mwambie mwenzako isikukatishe tamaa.
Isikukatishe tamaa.
Mwambie tena isikukatishe tamaa.
Isikukatishe tamaa.
Unaweza ukawa unaanza kuombea business ya kwako. Mungu, katika jina Yesu, naombea hii business ikastawi, ikaendelee. Baada ya hapo unashangaa unafukuzwa mpaka kwenye pango. Usikatishwe nini? Tamaa. Mwambie mwenzako usikatishwe tamaa.
Usikatishwe tamaa.
Unaweza ukawa unaiombea ndoa. Mungu, in Jesus name, naibariki ndoa, au unamwombea mmeo kwamba abadilike, kwamba ageuke, lakini baada ya kubadilika ndo anakuwa mkorofi, ndo anakuwa mkali. Isikukatishe nini? Tamaa. Kuna ushuhuda wa mama mmoja. Huyu mama huwa anapenda kumzungumzia sana. Huyu ni mama alikuwa ameamua kuokoka. Mume wake hapo mwanzo alikuwa ana tabia, analewa kidogo, alafu anakwenda, lakini alikuwa anarudigi mida ya saa tatu tatu, saa ngapi ngapi, lakini anakuja amefanyeje? Amelewa. Sasa yule mama baada ya kuokoka akakutana na somo linazungumza kwamba utaokolewa wewe na watu wa nyumbani mwako. Kwa hiyo akaanza kumwombea mume katika jina Yesu, Mungu muokoe, Mungu nini, anamwombea. Sasa baada ya kuanza kumwombea, yule mume alibadilika. Alikuwa mwanzo anakuja saa 3 amelewa, lakini mara hii akuja saa 3 tu, alianza kuja saa 6 za usiku. Alikuwa akilewa anakuja kimya kimya, lakini wakati huo alipoanza kulewa anakuja anapiga mateke mlango, kuvaa fungua. Akifungua jakaa sasa nitawasha makofi. Anasema siku hizo ameanza kumwombea, alikuwa hajawahi kupitishwa makofi, lakini siku hiyo ndiyo aliyopitishwa na nini? Makofi. Akawa anarudi anasema, mbona kabla sijaanza kuomba wokovu? Na huyo baba analewa, akilewa anaanza kusema unatupigia kelele, wokovu gani? Sijui nini, wanaokoka wako mbinguni. Baba akawa wa ajabu kweli. Hakuishia hapo, akaanza kumtishia kwamba mimi nitakuacha, tachukua mke mwingine ambaye tutaendana, wewe hatuendani tena. Kwa hiyo mama sasa akawa anakuja anataka ushauri, sijui mimi niache. Tukaanza baadaye akawa kana kwamba hataki, anaanza kusitasita, mara leo aje kanisani, mara kesho asije. Akamwambia, wewe mama, wokovu ni hatua, hautaki kukata tamaa unapoona giza linaendelea katika maisha yako. Kwa maana Biblia inasema huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi kukawepo furaha. Vitu vinapoonekana kutokwenda ni hatua ya kwamba uko katika ngazi ya ushindi. Mwambie mwenzako ni hatua kwamba uko katika ngazi ya ushindi.
Ni hatua kwamba uko katika ngazi ya ushindi.
Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukijua, hutaki kuruhusu moyo wako kulegea. Ndio maana Biblia inasema hatulegei, ijapokuwa miili yetu inachakaa, lakini tunafanyika upya siku baada ya nini? Kuimaanisha roho yako hautaki kuiruhusu ikate tamaa. Hutaki kuruhusu roho yako ione kufeli. Hutaki kuruhusu roho yako ione kushindwa. Hutaki kuruhusu roho yako ione kana kwamba Mungu kakuacha. Kwa sababu Mungu alikwisha kusema sitakuacha wala kukupungukia kabisa. Sisi tuko pamoja? Sitakuacha wala sitakupungukia Kila unachokiona kinatokea kwenye maisha yako au kinafanyika, jua kuna watu wengi kilishafanyika wakatoboa.
kabisa.
Na ndio maana tuna shuhuda, tuna kitabu kinaitwa Biblia. Kwa hiyo utakiwe kuruhusu. Kwa hiyo yule mama alipoanza kufundishwa hivyo, akapiga moyo konde, akaona hasa hata kama amebadilika, maana yake kama ni wa kuoa, hata nisingeokoka angeoa, hata ni kama ni wa kuniacha Hata nisingeokoka angeniacha, kwani wanaoachwa wakati hajaokoka na ni Waislamu ni wangapi? Akapiga hesabu akaona wacha nibaki na Yesu, kama akiamua kuniacha aamue kufanyeje, wacha nibaki na Yesu, chochote atakachoamua kufanya wacha tu afanye, lakini nibaki na nani?
Kuniacha.
Na Yesu. Kwa hiyo akaendelea, hakukata tamaa, anakuja anaomba, kila alivyokuwa naomba, akirudi anafanyiwa timbwili. Sasa siku moja huyu baba kama alivyozoea, huyu baba kama alivyofanyeje, alivyozoea kulewa, kuja na kutukana, kuja na kupiga. Huyu mama sasa akawa ameshajua kwamba sasa mimi ili ni nani, akipika ile usiku anaacha msosi mezani, anakwenda analala. Akisikia amekuja tu pa, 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 anaanza kutukana, anajificha. Naweza akatoka akaenda chumba fulani, anaanza kumtafuta. Angalia mwanangu, angalia mwanangu, asije akaingia. Kwa hiyo yule baba akija anaanza kumtafuta, mara mapanga, mara nini. Sasa siku moja yule mama amemaliza kuomba, anasema siku ile yule mama aliomba mpaka alianza kuomba mida ya saa 4 lakini aliomba mpaka saa 6 hivi, saa 7 anamaliza kuomba. Na yule baba alikuwa hajafanyeje? Hajaja. Amemaliza kuomba, ameisha mtengea chakula, anaangalia wapi atakapokuja ajifiche. Yule baba anaingia, amelewa chakari, yaani chakari. Lakini mara hiyo alipofika hakupiga mlango kama alivyozoea, alifungua kwa utaratibu. Sasa huyu akawa anajiuliza, aliyefungua kwa utaratibu ni yeye au atakuwa ni mwizi ameshanijua? Akatoka kuchungulia taratibu taratibu, akashangaa kwamba ni yeye. Alipofika siku hii hata chakula hakula, amelewa chakari, yani amelewa mpaka ukinusa tu nyumba yote ni nini? Pombe. Akapitiliza hakula, akaja anagonga taratibu kwenye nani, anauliza, anaita mama fulani, mama fulani. Sasa huyu alipokuwa akasema, nikijitokeza hapa huyu atakuwa ananiotea, ili nikijitokeza apate kunishughulikia inavyotakiwa. Mama fulani, mama fulani analia. Sasa alipoona analia, akawa anajiuliza amepatwa na nini? Atakuwa amepigwa, atakuwa ameshughulikiwa, au ni kitu gani kimemtokea huko mpaka akaanza kuita mama fulani? Ikabidi atoke aitike. Alipoitika tu, yule baba anapiga magoti, anasema niongoze sala ya toba. Hajui kilichomkuta ni nini, lakini yuko shaka. Sasa huyu akaangalia akasema, pengine hapa huyu anatafuta chanzo cha ugomvi, anataka kumkejeli Mungu wangu, pengine anataka nisimuongoze sala ya toba ndo aanze kunidunda, aanze kunipiga. Akasema piga magoti, nyanyua mikono. Akanyanyua, sema Mungu Baba, Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unisamee dhambi zangu zote, nisamee. Akamaliza, akampa chakula, kala. Siku hiyo akapiga kelele, akalala. Lakini huyu analala akiwa ana machari, kama asija akashutuka akanivamia. Ni mama alikuwa anatoa ushuhuda kwamba ni sija akashutuka akanivamia, akashutuka akanivamia. Mwisho wa siku akalala. Naona kabisa huyu anakoroma, na huyu mwisho wa siku usingizi ukampitia na mwenyewe akalala. Mapema yule baba saa 12 alikuwa amesha amka. Mama bado amelala. Anaamka, mama fulani, mama fulani, niongoze tena sala ya toba. Analia, sio kwamba anasema niongoze sala ya toba, anacheka, yuko analia. Sasa huyu anajiuliza kilichomkuta huko ni nini? Kamuongoza tena sala ya nini? Ya toba. Saa 12 mimi sijaamka, nashangaa watu wananigongea konko konko. Naamka nashangaa tu ni mama fulani na baba fulani. Kasema sasa huyu leo akileta za kuletwa nitaita askari wamweke ndani aje kumtoa. Sasa nilikuwa namjua ni msumbufu. Kitendo cha kufika tu pale yuko magoti chini.
Mikono juu. Mchungaji, niongoze sala nini?
Ya toba.
Ya toba. Nikambandika mikono. Kamuongoza sala ya nini?
Ya toba.
Kamwambia, kampa ratiba za ibada. Siku fulani ibada ni fulani. Siku fulani ibada ni fulani. Siku ibada fulani ibada ni fulani. Siku ile ambayo nimemwambia ilikuwa ni siku ya ibada, lakini ya jioni. Jioni kabla ya muda ule kufika, tayari ameshafika, ameshabandika. Yuko makini anasikiliza kuliko hata waumini wote alio
wakuta.
Wamerudi, hakurudi tena kulewa. Tangia kipindi kile mpaka leo ni mchungaji. Kwa nini mama yule angekata tamaa, yule baba angepotea? Kutokukata tamaa kulimpa matokeo anayohitaji. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Tutaanzia kitabu cha Isaya. Shetani hapendi kuwafungua watu. Na ndio maana usifikiri kwamba shetani atataka siku moja uwe huru. Shetani hahitaji mtu yeyote awe huru. Ndio maana mtu akienda, hakuna mtu yeyote anaweza akawa huru kwa kwenda kwa mganga. Kwa sababu shetani kwa jina lingine anaitwa asiyewafungua wafungwa warudi nyumbani, asiyewafungua wafungwa wake warudi kwenye uhuru wao. Kwa hiyo shetani aweza akakutaka hata siku moja kuona biashara yako inachanua. Shetani hawezi kutaka hata siku moja kushindwa kwako. Wewe unaposema nimeshindwa, yeye ndiye furaha yake. Hataki. Ni kama unavyomuona Yesu. Yesu hataki kuona hata siku moja mtu anaenda jehanamu. Hataki kuona hata siku moja mtu anapotea na anaangamia. Ndio maana mtu anapokubali kusema nimempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ndiye furaha ya mbingu. Biblia inasema malaika, mtu mmoja anapookoka, malaika mbinguni wanaweka sherehe. Wanashangilia sana kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ana dhambi kuokoka. Ndio furaha. Hivyo hivyo kuzimu inashangilia sana kumwona mtu ambaye alikuwa anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anarudi nyuma. Sasa najua tumempata mshirika mwenzetu katika ziwa la moto. Anasema wanaona wamempata mtu ambaye wakumbebesha matatizo yao. Ndio maana usikubali giza likukatishe nini? Tamaa. Mwambie mwenzako usikubali giza likukatishe tamaa.
Usikubali Giza likukatishe tamaa.
Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 14. Kitabu cha Isaya sura ya 14. Isaya sura 14 mstari wa 17. Isaya 14 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Shetani kwa jina lingine anaitwa aliyeufanya ulimwengu ukiwa. Biblia inasema mstari wa 17, Isaya sura 14 mstari wa 17. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Kwa hiyo shetani hapendi kufungua mtu aliyemfunga arudi katika uhuru wake. Na ndio maana nyote mmekuwa mnaona hapa tukiwa tunaombea watu ambao wamekuwa na shetani ndani. Mnaona yanawaachia kirahisi. Yanasema jamani, kwa sababu umesema kwa jina Yesu tunaondoka. Yanang'ang'ana kuendelea kuwatesa. Yanang'ang'ana kuendelea, hayahitaji kuwafungua. Hayahitaji kuachia. Hayahitaji, yanahitaji waendelee kuwa watumwa. Yanahitaji sasa, ili yapate kukuondoa, yapate kuondoka ndani ya maisha yako, ufanye cha kwanza, utakiwi kukata nini? Tamaa. Kwa sababu kuna mlango wa kutokea katika kila changamoto unayokutana nayo. Changamoto huwa ni kipimo cha kwamba wewe umekuwa kiakili kiasi gani, fikra yako imekuwa kiasi gani, akili yako imekuwa kiasi gani. Na ndio maana Biblia, turudi katika kitabu cha Wakorinto, Korinto wa kwanza sura ya 10 pale.
Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10. Kitabu cha Korinto kwanza sura ya 10. Saa 12 mpaka 13. Lazima uwe makini, usifanane na Wakristo wengine, washirika wengine ambaye akiguswa. Unajua tuna urokole ambao ni urokole wa hovyo kabisa na uita. Nashangaa eti mtu tu ameguswa kidogo, eti siendi kanisani, siendi kanisani, nimekwazwa, nime nini? Kukwazika tu kidogo, eti siendi tena wapi?
Kanisani.
Wameniuzi, wamenini? Huu ni urokole ambao shetani anakuvuta kama panzi fulani. Lazima ufike level ujue kwamba uhusiano wako na Mungu ni kitu kisichobadilishwa na mtu wa aina yoyote wala kitu cha aina yoyote.
Yote.
Usiwe kama Esau. Esau uhusiano wake na Mungu ulipotea kwa sababu ya kachakula tu kadenga. Njaa tu iliondoa uhusiano wake na nani? Na Mungu. Biblia inasema Esau akatoka nyikani akiwa na njaa, akamwambia Israeli au Yakobo ndugu yake, nipe chakula. Huyo akamwambia okay, unahitaji chakula? Nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Akasema hivi, haki ya mzaliwa wa kwanza kwani ina maana gani? Nakufa njaa, naishi maisha ya dhiki. Chukua. Ndivyo kuna watu ambao wanauza haki yao ya wokovu kwa sababu ya 50,000. Elfu, yani 1, 2, 3, 4, 5, zile nyekundu. Anauza haki ya wokovu kwa kwenda kuzimu. Si wapo?
Ndiyo.
Unaacha wokovu kwa ajili ya 50,000. Unauza haki yake ya wokovu. Sisi tuko pamoja? Anauza haki ya wokovu kwa ajili ya rafiki, eti mchumba ambaye hakuhakikishia, una uhakika kwamba utadumu naye, utaishi naye. Unaacha wokovu eti mimi nakuwa Muislamu kwa sababu nimechumbiwa. Haki. Unakuwa Esau wa pili katika kizazi chetu. Sisi tuko pamoja? Unakuwa Esau. Biblia inasema Esau alipokuja kutaka ile haki tena hakupata. Hakupewa ile nafasi. Kuna nafasi zikiondoka zinaondokaga mara moja. Kuzirudisha inakuwa ni kazi nyingine. Sisi tuko pamoja? Unaweza Mungu akakurehemu, Mungu akakusamehe, lakini kuna nafasi ambayo Mungu alikuwa nayo, alikuwa amekuamini kukupa, huwezi ukaipokea kwa sababu ya kitu kimoja. Hebu fikiria Yusufu. Yule Biblia inasema alikuwa ni mke wa bosi. Bila shaka Biblia inasema alikuwa anamfuata kila siku, lala na mimi, lala na mimi. Pengine angelikuwa kama ni pesa, namwambia hela zipo, na ukitaka nitazungumza na mume wangu akutoe kwenye utumwa, akupandishe na cheo, akupe nafasi fulani. Ukitaka kwa sababu mume wangu anakuwa yupo, wewe ndio utakuwa boss wa hii nyumba. Mimi anamhakikishia kwamba mimi hata mume wangu simtaki, yani usione naishi nalo, lakini tu radhiki, yani sitaki, wewe ndio nakutaka. Lala na mimi. Angelikuwa Yusufu ni mlaini na ni mjinga kama kizazi tulicho nacho, angeliuza utawala wake kwa sababu ya vitu vidogo. Muulize mwenzako, majaribu kidogo.
Majaribu kidogo.
Mwambie tena, majaribu kidogo
Majaribu kidogo
yasikufanye upoteze sifa ya wokovu.
Yasikufanye upoteze sifa ya wokovu.
Angalia katika kitabu cha wa Korinto. Korinto wa kwanza. Giza, shetani anatamani kuona unaanguka. Anatamani kuona unapoteza kama Adamu alivyopoteza. Adamu alipoteza tu kwa tunda moja. Kwa tunda moja tu. Alipoteza neema. Alipoteza nafasi. Alipoteza kiwango. Kuna akili pia zinapotea kwa sababu ya maovu. Kuna mtazamo unapotea. Kuna fikra zinapotea kwa sababu ya maovu. Uliwahi kufikiri akili aliyokuwa nayo Adamu? Adamu ndiye genius wa kwanza kutokea hapa duniani. Adamu.
Kwa sababu wanyama, wewe leo hii una watoto, ukizaa watoto, mtoto mmoja tu kumpa jina unaanza kuuliza na kusoma vitabu na kutafuta kwenye magazeti ili kuona jina liwe zuri. Au unadanganya? Mtoto mmoja tu unapekua mitandao na search kila sehemu, unauliza wa mababu, mabibi, sijui nimpe jina gani, kupata jina la mtoto mmoja. Sasa fikiria Adamu. Kila mnyama aliyepita mbele yake, wala kuanza kufikiria huyu tembo, nyani, farasi, sungura, nini. Na kila Biblia inasema mimea, huyu sijui mmea huu, mwembe, huu nini. Hii usio kafikiri umeita wewe. Ni Adamu alishaipa kwamba huu ni mwembe. Kwa hiyo uende wapi utajulikana kama mwembe. Adamu. Genius wa kwanza. Lakini baada ya dhambi hiyo akili ilipotea. Tukaanza na akili za kusoma, akili za kutafutiza, akili za kuokoteza. Lakini kuna akili Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wa mwana. Ndio maana unaona kuna watu wanakuwa na mipango mizuri, wanakuwa na malengo mazuri. Akishaanza kuingia kwenye ukahaba, akianza kuingia kwenye ulevi, akianza kwenda kwa waganga, hiyo akili inakosa, anafanana kama zezeta, anakuwa ni mtu wa kuendeshwa, anakuwa ni mtu asiyejielewa. Mama mmoja alikuwa ni mzinifu, kila kizini anachukua hela anapelekea mganga, anasema huyu ndo amenisaidia. Baadaye akapata ukimwi. Sasa watu wakawa wanamuuliza, na ukimwi simpelekee mganga kwamba ndo aliyekusaidia? Kwa sababu unakuwa zezeta bila kujua kwamba ni zezeta. Unakuwa unaendeshwa kama roboti bila kujua kwamba unaendeshwa kama nini? Roboti. Ndio maana lazima ulinde haki yako katika ulimwengu wa roho. Usikubali kuwa mtu wa kukata tamaa mapema. Usikubali kuwa mtu wa kuishia. Watu wa Mungu hawaishiagi mapema. Hawawi watu wa kukata tamaa mapema. Kuna vitu unaviona kabisa kwamba hivi, lakini unasema nisingelikuwa na Mungu pengine ningechukua maamuzi haya. Lakini kwa soni na Mungu, Mungu wangu hajawahi kushindwa. Mungu wangu hajawahi kufeli. Akili zangu zinapoishia, Mungu wangu ndipo anapoendelea. Hapa hii ndiyo maana ya kuomba. Kuomba ni kwamba Mungu aingilie kati mahali nimeshindwa. Sisi tuko pamoja?
Amina.
Usiweke maombi katika kitu ambacho unakiweza. Unachokiweza kifanye. Unachokiweza fanyeje?
Kifanye.
Unaanza kuweka maombi, Mungu katika jina la Yesu, nilimie hili shamba, halafu unakaa unatulia. Mungu atakuja kushika jembe. Unaweza kulima, shika jembe, fanyeje? Usianze Mungu katika damu ya Yesu, nipandie haya mahindi, panda. Ila kuotesha uwezi, kuyafanya azae sana uwezi. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Ndiyo sehemu unahitaji kulea. Una mtaji eti Mungu nifanyie biashara. Wewe Biblia inasema utakusudia neno na hilo neno litathibitika katika maisha yako, kwa sababu mwanga utaangazia njia zako. Kwa hiyo unataka kufanya biashara, umeshajua ninataka nifanye biashara ya kuwa nauza pengine simu na kamtaji, unaona na usianze Mungu, wewe anza, alafu mwambie Mungu niangazie njia. Kwa sababu kuleta wateja ni kazi yako, niletee wateja. Kuleta hiki hakikisha unaomba, usiwe mapema mwepesi wakati tamaa. Lakini unatafuta masoko kwa advertise, kuanza kuposti simu zako kwenye status na kuwatumia na kuwatafuta na kumfikia Priscilla kumwambia anauza simu. Usije ukafikiri Mungu atakuja kukutangazia kwa Priscilla kwamba fulani anauza simu. Tangaza. Mungu atamshawishi kama ana hela aitoe mfukoni alete anunue. Kuna vitu vingine, kuna sehemu ya kwako kama binadamu, kuna sehemu ya Mungu kama Mungu. Usichanganye ukataka sehemu ya Mungu ufanye wewe, na usichanganye ukataka sehemu ya kwako kama binadamu Mungu akufanyie. Mwambie mwenzako fanya sehemu yako.
Fanya sehemu yako.
Mungu atafanya sehemu yake.
Mungu atafanya sehemu yake.
Mwambie tena fanya sehemu yako.
Fanya sehemu yako.
Mungu atafanya sehemu yake.
Mungu atafanya sehemu yake.
Sisi tuko pamoja?
Ndiyo.
Mimi si Mungu anaponipa somo simwambii Mungu kwamba niandikie hapa ndo niipeleke. Ilikuwa tu ni kipindi cha Musa ndo Mungu alimwandikia kwenye mbao na zenyewe hazikufika kwa wanadamu kwa sababu alizipasua yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu tangia pale akaweka utaratibu uandike wewe mwenyewe. Mambo yeye kazi yake ni kukuelekeza tu wewe uendeleze.
Sio tuko pamoja? Mimi nafanya sehemu yangu kama mtu wa Mungu. Sehemu yangu ni kukufundisha. Sehemu ya Mungu ni kuhakikisha na kukumbusha uliofundishwa, kuhakikisha na kusaidia kuyashika uliofanyeje, uliofundishwa. Lazima mwambie mwenzako fanya sehemu yako.
Fanya sehemu yako.
Basi tusome hapo katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura 10 mstari wa 12 na 13. Anasema hivi.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Kama unafikiri umesimama katika ulimwengu wa Mungu, jiangalie. Mwambie mwenzako jiangalie. Usianguke.
Usianguke.
Kwa sababu shetani anachotaka ni kukuangusha. Umkumbuke Yesu alichomwambia Petro. Akamwambia Petro, shetani amewataka wapepete kama ngano. Anataka afanyeje? Kama nini? Kwa hiyo lazima ujiangalie usipepetwe. Hakikisha unajitathmini usipepetwe. Na sehemu mojawapo ni kuhakikisha kwamba unajiangalia ukati tamaa wakati umezungukwa na giza. Kujiangalia usikate tamaa katika kazi ya Mungu. Kujiangalia usikate tamaa na masumbufu ya maisha haya. Kwa sababu katika hii dunia kuna masumbufu. Unatamani uishi vizuri kama watu wengine wanavyoishi vizuri. Unatamani uvae vizuri kama watu wengine wanavyovaa vizuri. Unatamani ule vizuri kama watu wengine wanavyokula vizuri. Unatamani utembelee gari zuri kama wengine wanavyo. Sasa uangalie usidondoke. Wakati ukiwa unapambana kufikia hicho kitu unachokitamani, uangalie usidondoke. Mwambie mwenzako angalie usidondoke. Wala angalie usikate tamaa. Kwa sababu kila kitu hakunaga mafanikio ya haraka. Mwambie mwenzako hakunaga mafanikio ya haraka. Kila kitu kina hatua zake.
Kila kitu kina hatua.
Katika hatua mojawapo ya kiungu ni pamoja na majaribu, ni pamoja na kupitia changamoto, ni pamoja na kupitia vitu. Mwache. Mwache. Ameshinda huku, amecheza, amenini, wewe unafikiri kwamba na yeye hahitaji kufarijiwa. Unaona? Kwa hiyo moja ya madarasa ambayo Mungu huwa anawapitisha watu katika ulimwengu wa roho ni pamoja na madarasa ya changamoto. Madarasa ya nini?
Changamoto.
Changamoto. Ukiwa ni mtu ambaye unajifanya hutaki kupitia katika madarasa, hauwezi ukaqualify katika promotion za kimungu. Mungu anawapromote watu ambao anajua nikimpromote, nikimpa desdelia gari hapa, hataweza kuwapandia watu juu. Kuna watu tu unakuta ni kijana tu wa kawaida anapata tu nini tule tu gari taxi, ka taxi. Yaani anaona kana kwamba dunia imefanyeje? Imeisha. Hilo gari linachokifanya ni kila siku kubeba vibinti. Beba huyu, beba yule, beba yule, beba. Linafanyika kama nyumba ya zinaa. Hiyo sio baraka. Mwambie mwenzako ni laana.
Ni laana.
Kuna mtu anaweza akawa kama nani? Esther hapa. Mungu akaamua kumpromoti. Biashara nzuri zikabumu, zikanini. Ukashangaa akifika sasa humu ndani. Cha kwanza hata watu mkianza kupiga makofi, unashangaa na kaka na kwamba yeye ni mbosi fulani. Alafu sasa kwa bahati mbaya umwambie kwamba mshuhudie, utasikia ni vitu vya kushuhudia, sio vya kiburi. Mungu hahitaji akupe baraka zitakazoinua kiburi ndani yako.
Amen.
Mungu hataki akupe baraka zitakazoinua kuwadharau wengine na kuwaona wengine hawafai. Sije tuko pamoja? Na ili usifikie huko, ndo maana kuna madarasa ya kimungu. Mwambie mwenzako, ndo maana kuna madarasa ya kimungu.
Ndio maana kuna madarasa ya kimungu.
Madarasa ya kimungu ndo ile kwamba unajikuta unataka uwe level fulani, lakini Mungu anakuambia hapa hili darasa la kulala chini. Wewe ulishawahi kulala chini? Hapana, hili darasa unalirudia. Nashangaa tu umekaa kodi naisha, hauna pa kukimbilia, unapokwenda tu unakuta hakuna godoro.
Unalala chini. Ni jaribu. Natakiwa utumie akili ya kujua kwamba Mungu kuna sehemu anataka. Sitaki kukata nini? Mungu anaangalia darasa la wewe kudharauliwa ulishawahi kulipitia. Pamoja na kwamba darasa la kulala chini nimeamua nilikuepushe, lakini vipi la kudharauliwa uliwahi kulipitia? Anakuja kukuta kwamba we tangu uzaliwe unajifanyaga unajisifia mzee, unajua mimi nimezaliwa sehemu ambavyo vipo, unajua mimi mjomba wangu, unajua unatajaga tu akina mjomba wako kuimaanisha Mungu umuoni pale Mungu. Ukiona mtu anaanza kujisifia, unajua mimi baba yangu alikuwa na gari, mimi babu yangu alikuwa na ng'ombe, mimi, ujue kabisa bado huyu mtu hajawahi kukutana na Mungu na hajapitia madarasa ya nini. Kwa hiyo Mungu anaona okay, babu yako, bibi yako unafanywa kama Yusufu. Yusufu kwa sababu ya baba yake anampenda na nini, akauzwa utumwani, kaenda kununuliwa kwa shekeli kama mbuzi. Anafika sehemu ambapo hana maamuzi juu ya maisha yake, hana nini, kama ni kulala chini anadharauliwa, kila mtu ni kweli nyumbani kwenu ni mabosi na nini, lakini unadharaulika. Usikate tamaa eti kwa sababu nimedharaulika, kwa hiyo sio Mungu. Mwambie Mungu, najua mimi ni dhahabu, nikishatoka nitang'ara, nikishatoka maisha yangu sio haya. Usifike sehemu wale watu wanavyokuita mabosi wako kazini, mume wako, kwa sababu kuna wanaume wengine unafanya kila kitu, lakini akitoka huku tu anasema we mpumbavu. Usifikiri, usichukue hayo maneno kwamba mimi kumbe ndio huwa ni mpumbavu humu ndani, ukaanza kujiona katika nafasi ya upumbavu. Biblia inasemaje? Mstari wa 13 tusomee. Tumalizie hapo. Mstari wa 13 anasemaje?
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila
Kwamba hakuna changamoto ambayo inawapata ambayo wanadamu hawajawahi kupitia. Unapopita kwenye changamoto usije ukafikiri kwamba wewe ndo wa kwanza. Wewe sio wa kwanza wala hutakuwa mwisho. Mwambie mwenzako, wewe sio wa kwanza wala hutakuwa mwisho.
Wewe sio wa kwanza wala hutakuwa mwisho.
Usiishiwe mtaji ukafikiri kwamba wewe ndo wa kwanza. Wewe sio wa kwanza wala sio Usianze kubaki wewe sijui nafanya, pambana.
wa mwisho.
Kama ni usiogope. Kama ni kwenda kutafuta mtu wa kukusaidia, mtafute. Kama ni kwenda kutafuta kibarua cha kufanya upate mtaji, kitafute. Lakini kubaki eti unalia, machozi hajawahi kumsaidia mtu aina yoyote.
yote.
Lia, ukimaliza hali utaikuta vile vile. Ndio maana watu kama sisi wa Mungu hatunaga kitu kinachoitwa kulia. Mambo yamekuwa hivi, unanyanyuka, unapambana. Namwambia wewe ndio Mungu, wala sitarudi nyuma, wala sitakata tamaa. Hapa nachodai ni mafanikio yangu. Ni nini? Kwa sababu wakati mwingine ukiwa na fedha ambayo hujui ulipataje, hata nidhamu yake huwa ni ndogo. Sisi tuko pamoja? Nidhamu yake huwa ni nini?
Ni ndogo.
Ndio maana nenda ukawaulize makahaba wote kwamba fedha ambazo nazikamata ulishawahi kufanyia nini? Akikuonyesha hata kitu kimoja, basi jua mimi sio mtu wa Mungu. Zaidi ya kuvaa, kula na perfume. Kimuuliza ulizinunulia kiwanja? Kama ni kiwanja, maana yake ni mtu tu alimchukua akampa. Sio yeye kwa fedha za ukahaba kununua kiwanja. Ulijengea nyumba kwa sababu uwezo ukawa na nidhamu na pesa ambayo hujui uchungu. Sisi tuko pamoja? Ndio maana lazima ujitahidi, pambana, usikate tamaa. Wamama nawakumbusha kila wakati, vitu vya kupewa sio mzuri. Mwambie mwenzako vitu vya kupewa sio mzuri.
Vitu vya kupewa sio mzuri.
Haijalishi unasema ni mume wangu ananipa, sio mzuri. Akikupa na wewe mpe. Mwambie mwenzako akikupa na wewe mpe.
Akikupa na wewe mpe.
Sio kumpa ile mambo yenu ile. Ile mnapeana. Akikupa, akikuletea kiatu na wewe nenda ukamchukulia nini?
Kiatu.
Au mchukulia hata kofia basi. Akikuletea gauni na wewe nenda ukamchukulia shati. Usikubali tu vitu vya kupewa tu, alafu wewe umetulia tu hapo. Hapana, Mungu alipotuumba, nakumbuka kitabu chetu muhimu sana huwa ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Nyote mwende mkazalishe, nyote mwende mkatawale. Kwani alimwambia mwanaume nenda ukatawale? Mwanamke na mwanaume wote waliambiwa waende wakafanyeje?
Wakazalishe.
Kwa hiyo lazima uamue kutokukata tamaa. Biblia inasema jaribu alikuwapata isipokuwa lilo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Lakini pamoja na hayo, endelea kutusomea Aisha.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili.
Biblia inazungumza inasema, lakini pamoja na mambo hayo Mungu ni mwaminifu, hata waacha, hata kuacha. Labda kama wewe ukiamua kutafuta njia ambayo sio sahihi. Mungu ukiwa katikati ya changamoto, jicho la Mungu linakuwa na wewe kila sehemu unapokwenda, isipokuwa tu ukiamua kupita njia ambayo sio sahihi, Mungu anaachana na wewe. Ukiamua kutumia njia za ujanja ujanja, Mungu anaachana na nini? Na wewe. Mungu anataka upambane katika njia ambayo ni halali, katika njia ambayo ni sahihi. Biblia inasema ukiwa unapambana katika njia ambayo ni sahihi, hata kuacha ujaribiwe zaidi ya unavyoweza. Kwa hiyo ili giza lisikukatishe tamaa, katika kipindi ambacho unaona mambo yako hayaendi sawa, kuna mambo matatu unatakiwa yafanye, na haya nitayataja haraka haraka. Kuna mambo matatu unatakiwa yafanye. Jambo la kwanza ni kutokukata tamaa. Hilo ndilo namba, kutokukata nini? Jambo la pili ni kutokuchagua njia nyepesi. Usichague njia nyepesi. Njia nyepesi ni njia ya uovu. Biblia inasema kuna njia pana na ni nyepesi inayokwenda upotevuni. Kwa sababu ukiwa katika changamoto, kuna njia nyingi zinazokuja, kuna ushauri mwingi utakaokuja. Njia ya kwanza unaweza ukakumbushwa, shetani anakuletea mawazo ya zamani. Wewe zamani si ulikuwa unafanya hiki unapata hela hii. Sasa kwani nani anakuona hapa? Sisi tuko pamoja? Maana kama ulikuwa ni mdangaji, shetani anarejesha. Na saa hiyo hiyo, yani usishangae shetani anakulinki, anakuunganisha. Dakika hiyo hiyo wakati uko katika tabu, naona yule mdangaji wa zamani ambaye mlikuwa mnadanga, simu inaingia. Umeshakula? Unarudi sasa kwenye wale wadangaji wanajua hawasemaji asijara. Utasikia nile nimetoa wapi? Tuma kwanza ya kula. Nashangaa kitu fulani kinasema hapo, ndio mnaanza kuzungumza vizuri. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo unaweza ukawa umetulia tu dakika chache tu. Yaani wakati unawaza sijui hili jambo nalitokaje, unashangaa yule mdangaji. Nimekumisi. Uko wapi? Umeshakula kwanza? Kuna surprise. Unaanza kujiuliza, sasa hapa mtumishi kwani ananiona? Pastor Priscilla au pastor wangu ananiona? Kwani nani hapa naye? Na ananitoa out, ananipeleka wapi? Mbinga. Mbinga nani atakayeniona kule? Mungu anakuona. Mwambie mwenzako unakuwa, yani ukiwa katika jaribu unakuwa katika ushindani. Mungu anakuwa anasema, namwangalia mtu wangu hajawahi kukosea, wala hata nikosea, wala hata nizalilisha. Na shetani anakuwa anamwambia Mungu, muangalie huyu atakachokutendea. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Shetani alikuwa anamwambia Mungu, wacha tu uone hapa. Kwa hiyo Ayubu angefanya maamuzi ya kwenda kwa shetani, ni ushindani tu. Shetani anarudi, umeona? Si nilikwambia? Nilikwambia. Nilikwambia huyu akichagua njia nyepesi. Mwambie mwenzako, sichague njia nyepesi.
Usichague njia nyepesi, kwa sababu inagharimu maisha yako.
Kwa sababu inagharimu maisha yako. Ninamdhalilisha Mungu wako.
Unamdhalilisha Mungu wako.
Kwa sababu wewe wakati unasema nani anionaye, wewe si unajiona? Au wewe unaweza ukawa ujioni na wewe? As long as unajiona, Mungu tayari anakuona.
Mwambie mwenzako, labda kama ujioni wewe, basi hapo onekana.
Basi hapo uonekane.
Lakini kama unajiona,
Lakini kama unajiona, jua tayari umeshaonekana.
jua tayari umeshaonekana. Kwa hiyo usichague njia nyepesi. Mwambie mwenzako usichague njia nyepesi.
Usichague njia nyepesi.
Mwambie tena usichague njia nyepesi.
Usichague njia nyepesi.
Kubali kuchagua njia ya Mungu, hata kama unaona inakuumiza, hata kama unaona kana kwamba hakuna mpenyo. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwe zaidi ya uwezo wako, kuimaanisha kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakutetea, Mungu hatakuacha ujaribiwe zaidi ya unavyoweza. Na ndio maana wewe fanye kila ambacho unaona ni sahihi kwa Mungu. Sijui tuko pamoja? Sijui tuko pamoja? Usiende nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usiende nje ya makusudi ya nani? Ya Mungu. Mungu atakutetea. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho, unatakiwa kuomba bila kukoma mpaka shetani achoke. Pamoja na mambo yote ambayo shetani huwa anayafanya, lakini huwa ana udhaifu mmoja. Mwambie mwenzako, shetani huwa ana udhaifu.
Shetani huwa ana udhaifu.
Udhaifu wake ni kwamba na yeye anafika mahali anachoka. Sisi tuko pamoja? Na yeye anafika mahali anafanyeje?
Anachoka.
Ndio maana mimi huwa kabla sijachoka nasema mpaka shetani achoke. Kwa hiyo hata kama ninaelekea kuchoka najua na shetani amekaribia kuchoka. Kwa hiyo mimi sichoki mpaka shetani afanyeje?
Achoke.
Hakikisha unaendelea kuomba. Hii tunaipata katika kitabu cha Luka 18 na nitamalizia hapo. Biblia inamtaja huyu mama mjane. Hana mtu wa kumtetea, hana mtu wa kumsaidia, lakini Biblia inasema alimwendea huyu kadhi dhalimu ambaye ni shetani. Akamwambia, Bwana, we shetani na ukadhi wako dhalimu, nahitaji haki yangu. Biblia inasema kwa muda alikataa. Lakini kwa kuwa yule mama aliendelea kumwendea endea bila kukata tamaa, akasema huyu mama asije akanichosha. Kwa hiyo tunaona shetani huwa anachoka. Mwambie mwenzako, shetani huwa anachoka.
Shetani huwa anachoka.
Ndio maana hata magonjwa, yaani wewe ukiona unaomba, unaomba halafu aliondoki linazidi, wewe usikate tamaa. Kuna wakati litachoka, litaondoka. Kuna watu hapo walikuja wanaumwa, lakini leo hii hata ukimuuliza wewe uliponaje? Ilikuwa lini ambapo uliombewa ukapona? Hajui kwamba ni lini. Kumbe shetani alichoka kulingana na unavyoendelea kuomba. Usijokata tamaa. Wengine waliokata tamaa hawapo na wanaendelea na matatizo yao, wanaendelea na shida zao, kwa sababu shetani huwa anachoka. Yaani wewe usione tunavyosema kwa jina Yesu niachie, ukafikiri kwamba ni kitu kirahisi. Anaweza akaendelea kukamata, lakini as long as wewe uchoki, Biblia inasema atachoka. Some katika kitabu cha Luka 18. Aliyepata tusomee kuanzia mstari wa kwanza. Tumalizie hapa. Kitabu cha Luka 18, aliyepata atusomee.
Akawaambia mfano.
Akawaambia mfano
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Hiyo nimeshakwambia ile ya kutokata tamaa. Nimeshakwambia usichague njia nyepesi, lakini hapa nimekwambia uombe mpaka umchoshe nani?
Shetani.
Endelea kusoma mstari wa pili.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani.
Palikuwa na kadhi. Kadhi kwa Biblia au kwa tafasiri ya Kiswahili cha kawaida ni hakimu. Shetani ni hakimu dhalimu. Ni hakimu dhalimu.
Hamchi Mungu wala hajali watu.
Hamchi Mungu, shetani hamchaji Mungu wala hajali mtu yeyote katika dunia hii. Endelea kusoma.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane.
Katika huo mji ambao shetani alikuwa anakaa, giza lilikuwa linakaa, lilikuwa limefunika. Si nimeshawafundisha kwamba mahali penye giza kuna mambo ya ukatili. Kwa hiyo mama huyo amekaa kwenye huo mji, na hili giza ambalo kuna ukatili, kuna nini limesimama pale. Endelea kusoma.
Aliyekuwa akimwendea endea akisema, Nipatie haki na adui wangu.
Kwa hiyo huyu aliendelea, huyu mama kwa huyo kadhalimu akaendelea akasema, umewatesa watu wengi, umesumbua watu wengi, lakini mimi nahitaji haki yangu.
Yangu.
Akamwambia shetani, taji afya ni haki yangu. Unajua kwamba afya ni haki yako?
Amen.
Unajua kwamba utajiri ni haki yako? Unajua kwamba heshima ni haki yako?
Amen.
Kula vizuri na kuvaa vizuri unajua ni haki yako?
Amen.
Lazima usidai. Sibaki tu umenyamaza unasema shetani, Yesu. Lazima umwambie shetani haki yangu, hata kama familia yangu umeifanya maskini, sio mimi. Hata kama ukoo wangu ni wamekuwa waovyo, sio mimi. Hata kama vizazi vilivyotangulia hakuna wa maana, sio mimi. Nadai haki yangu ya kuwa tajiri, nadai haki yangu ya kuinuka, nadai haki yangu. Lazima huyu mama, Biblia inasema alifanya, aliendelea kumwendaendea shetani, anasema nipe haki yangu, sihitaji uendelee kushikilia haki yangu. Endelea kusoma, anasema
Naye kwa muda alikataa
shetani kwa muda hakutaka kuachia, hakutaka kufanyeje?
kuachia.
Hakutaka huyu mama apate haki yake, hakutaka huyu mama afanikiwe. Endelea kusoma.
Halafu akasema moyoni mwake,
Lakini shetani na mwenyewe, yani amekataa, halafu ndani ya roho yake shetani akaanza kusema, akasemaje?
ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
Kwamba mimi Mungu simchi wala Mungu simheshimu, na wanadamu hakuna mwanadamu yeyote na mjali huku duniani, naweza nikamfanya mwanadamu yeyote vyovyote vibaya.
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
Hebu twende pamoja. Lakini kwa sababu ya mjane huyu kuniuziuzi kila wakati, nimetulia zangu na kunywa damu za watu, nimetulia zangu na nafurahia watu wanavyoharibikiwa. Yeye tu akija ni kila siku kunichakaza, kila siku anipi amani, kila siku. Naendeleaje na mtu ambaye anipi amani kila siku? Endelea kusoma.
nitampatia haki yake.
Kwa sababu kila siku anipi kutulia kwa amani. Nimetulia zangu tu, nimeshikilia vitu vyote, nimechukua nyota za watu, mtu tu anakuja, achia nyota yangu, achia nyota yangu. Basi chukua kanyota kake mpe tu akafanikiwe yeye, aache kusumbua. Kwa hiyo unaona shetani anachoka. Mwambie mwenzako, ukimuuzi inavyotakiwa
Ukimuuzi inavyotakiwa, anachoka, na akichoka anaachia haki ya watu.
anachoka, na akichoka anaachia haki za watu. Sisi tuko pamoja? Yaani shetani ukikaa tu unamchekea, huo una hakika kwamba hatakuachia. Ndio maana unaona nimewaambia kuanzia kitabu cha Ufunuo kwamba mbinguni walileta mzaha na shetani akaketi pale siku zote, mpaka wakina Mikaeli walipovaa sura ya hasira wakasema hapana, hapa shetani ilivyokaa mbinguni inatosha. Hey, kamata huyu, oh, isitoki, kamata wa miguu, kamata, tupa huko duniani. Alipotupa akasema, sasa furahini mbingu na ninyi mkaani ndani yake, ole wa nchi na bahari. Kwa sababu kimetupwa huko kitu hiki tunakijua. Mwambie mwenzako, naona takiwa uvae hasira. Yaani usimchekee shetani, kuwa kama yule mwanamke mjane, kwamba pamoja na kwamba shetani umenitupa kwenye hii changamoto, hapana, utanipa biashara yangu hii, siwezi nikakubali tu mimi niishi bila biashara. Sarango, nakubali uishi bila biashara?
Sikubali hata kidogo.
Nakataa kuishi bila biashara. Pamoja na kwamba shetani niko na mume mgumu ambaye hataki kunisapoti kwa lolote, lakini hapana, siwezi kukubali. Unaona kama kamubaba kagumu akatoi chochote hata nini, alafu kanakuzia na kufanya biashara. Hiyo naona inaingia hii. Mwisho wa siku utakwenda kiuno kiko nje. Sasa baba mwenyewe hataki kukupa hela. Baba mwenyewe hauna biashara. Mwambie mwenzako, huu ni wakati wa kujipigania.
Huu ni wakati wa kujipigania.
Mwambie tena, huu ni wakati wa kujipigania.
Huu ni wakati wa kujipigania.
Kwa hiyo shetani yule kadhi dhalimu akasema huyu mama asije akafanyeje? Akanichosha.
Akanichosha.
Nitampa haki yake. Mwambie mwenzako, Shetani anachoka.
Shetani anachoka.
Mwambie tena, shetani anachoka.
Shetani anachoka.
Akichoka atakupa afya yako.
Akichoka atakupa afya yako.
Akichoka ataachia biashara yako.
Akichoka ataachia biashara yako.
Akichoka ataachia uzao wako.
Akichoka ataachia uzao wako.
Akichoka maisha yako yatakuwa na amani.
Akichoka maisha yako yatakuwa na amani.
Kwa hiyo omba bila kukoma.
Kwa hiyo omba bila kukoma.
Sio tuko pamoja?
Amen.
Usiombe ukasema jana niliomba, juzi. Wewe omba mpaka shetani achoke. Akichoka utajuaje kwamba shetani amechoka? Utaanza kuona matokeo. Biashara zitaanza kwenda, afya itakuwa bambam, amani itakuwa tele, uzima utakuwa bambam. Utaanza kuishi duniani kama ni mbinguni. Hasa mbinguni walipo, na wao walikuwa wanaishi duniani, walikuwa wanaishi mbinguni kama duniani. Hawa tunavyoteseka ndivyo walivyokuwa wanaishi. Akasema nini, tunaishije hivi? Mikaeli umekubali? Akasema sijakubali. Rafaeli umekubali? Sijakubali. Gabrieli umekubali? Sija. Hebu njoo. Joka upo? Nipo. Unatupa haki yetu? Shika huku. Mikaeli shika, na lenyewe linajaribu kushika kwamba shika huku. Haya twende. Oh. Walipoona tu D duniani akasema, oh, wale wa nchi na dunia. Na nini mnaokaa huko? Basi lile lilo tutesa likatufanya tuishi mbinguni duniani limetupwa huko kwenu. Kwa hiyo na sisi tukiliondoa tunaishi mbinguni duniani. Yaani mbingu zinashuka kwenye dunia. Utaishi kama watu wa mbinguni. Utaishi kama mfalme, kama mtawala katika ulimwengu wa. Usifikiri kama watu wote wanaishi na matatizo kama unavyoishi nayo wewe. Ni kwa sababu bado mshtaki wako yule kadhi dharini ameshikilia mambo yako. Amua kupambana naye, amua kufika naye bila kukata.